Ikiwa imepita siku moja tu tangu kufariki dunia kwa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga, ambaye alifariki dunia mkoani Tabora na baadaye alisafirishwa kuelekea kule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za mazishi, baadaye maziko. Tumemtafuta mtu wa karibu sana na rafiki wa karibu sana ambaye walifanya kazi pamoja kwa kipindi hicho akiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, na huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Aggrey Mwanri. Yeye amezungumzia nafasi aliyokuwa nayo, maisha ambayo waliishi pamoja, lakini vile vile mahusiano binafsi ambayo walikuwa nayo kati ya marehemu Brigedia Jenerali Emmanuel Maganga pamoja na familia ya Aggrey Joshua Mwanri. Wawili hawa wote walistaafu kwa wakati mmoja. Wakati wanastaafu, kila mmoja alielekea eneo ambalo aliandaa kwa ajili ya maisha baada ya kustaafu, huku mmoja akielekea kule mkoani Morogoro na Mwanri yeye akielekea kule mkoani Kilimanjaro ambako ndiko maskani yake kwa hivi sasa. Tumezungumza naye kwa njia ya simu na amezungumza kuhusiana na namna gani ameguswa na msiba wa Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Ya, jina langu naitwa Aggrey Daisile Joshua Mwanri, nilikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora, sasa ni mstaafu, lakini ninamkumbuka sana Brigadier General Emmanuel Maganga kama mmoja wa marafiki zangu ambao tulipata bahati ya kuteuliwa wakati mmoja na Mheshimiwa Rais. Yeye akawa mkuu wa mkoa wa Kigoma na mimi nikawa mkuu wa mkoa wa Tabora. Ni ukweli usiopingika kwamba mimi nimempoteza rafiki wa karibu sana ambaye alikuwa ni mshauri wangu mkuu, na kila wakati kulikuwa na jambo lolote la kuhusu kazi zetu kama wakuu wa mikoa, alikuwa ananishirikisha kwa karibu sana, na hata katika masuala mengine ya kijamii amekuwa mstari wa mbele sana na tumekuwa tunashirikiana kwa karibu sana. Ni tatizo unaloliona katika kifo hiki ni kwamba kimekuwa ni cha ghafla. Hakuna wakati wote niliposikia kwamba Brigadier General alikuwa anaumwa, lakini baadaye nilisikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini baadaye nikathibitishiwa kwamba amefariki dunia. Ni mtu mzuri, mpenda watu, lakini alikuwa ni mtu mchapakazi na mtu ambaye kila wakati alikuwa anapenda kupata ushauri kutoka kwa wenzake. Wakuu wa mikoa wanaotoka katika kanda hii ninayozungumzia watathibitisha ninachosema kwamba kila wakati tulipokaa na Emmanuel Maganga tulipata faraja ya hali ya juu sana. Alikuwa ni mtu rafiki, mpenda watu, ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na watu na mcheshi. Tulipokuwa tunakuja sasa kwenye swala la kudhibiti kwa mfano ujambazi, ujangili, swala la kukabiliana na magonjwa kama hivi COVID-19, tulikuwa kwa sababu ni mkoa wa mpakani, hatuweza kufanya kitu chochote bila kushirikiana na kufanya kwa pamoja. Tukitoka tukienda Kigoma tulikuwa tunakwenda tunasema tunakwenda nyumbani. Sasa tulikuwa tunajua kwamba tunamkuta yeye. Nachelea kusema kwamba kwa kweli ninaweza nisiweze kumpa maelezo ya kutosha rafiki huyu ambaye hatunaye tena, lakini itoshe tu kusema kwamba ni mtu ambaye alituweka moyoni mwake, lakini na ni mtu ambaye tulimpenda sana, na tunachoweza kusema ni kuiombea familia yake na kuombea ndugu zake wote. Na mimi kwa maoni yangu, namna pekee ya kumwenzi na kumheshimu kiongozi huyu ni kufuatilia nyayo zake na nyendo zake, yale mambo yote ambayo aliyapenda afanyike, na sisi tukaiga mfano tukafanya kama alivyofanya. Na kwa nafasi yake kama mwanajeshi, sasa alikuwa anaweza akatuonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukaingia katika mikiki mikiki. Mimi nasema kwamba rest in peace rafiki yangu Brigadier General Maganga, na Mungu amweke mahali pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe.
Pole pia kwa kuondokewa na rafiki mpendwa huyo. Naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo mlikuwa mkiyafanya, mkishirikiana, yalikuwa ya furaha, ya kiutendaji, lakini kuna jambo ambalo hautalisahau aliwahi kulifanya na pengine limebaki kama kumbukumbu kwako.
Mimi ninachokumbuka wakati fulani tulikuwa tunakabiliana na matatizo haya ya ujambazi na ujangili na vitu vingine. Kila wakati alipenda sana kunishirikisha na akataka tushirikiane kwa karibu kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hali hiyo. Lakini la mwisho ambalo mimi nalifahamu ambalo liliprint kitu katika moyo wangu ni kwamba yeye ni mwananchi wa mkoa wa Tabora na anazaliwa Sikonge. Kwa hiyo kila wakati alipenda kuja nyumbani kwa sura hiyo, lakini alipenda na kufurahishwa sana na jitihada zilizofanywa na mkoa wa Tabora katika kulinda na kusimamia mazingira.
Akawa anazungumza kwa karibu sana na akawa ana appreciate na akiwaambia ndugu zetu Wanyamwezi wote tunaoishi katika mkoa wa Tabora wakati ule kwamba kwa kweli anafikiri jitihada zile za serikali zilikuwa ziungwe mkono. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo alitusukuma sana na alitusaidia sana. Kwa hiyo vitu ambavyo navikumbuka ni hivyo, lakini nakumbuka kwamba issue ya ulinzi na usalama alikuwa almost ni a moving encyclopedia ya kwetu kama wakuu wa mikoa, kwamba tuchukue hatua gani, hasa tukiangalia kwamba tulikuwa ni watu wa mpakani. Na kila akiona jambo lolote lile ambalo anaona kwamba linaweza likaleta hatari kwa wananchi, alikuwa haachi kutushirikisha sisi kama wenzake. Hayo ndio mambo ambayo naweza nikayakumbuka kwamba kwa kweli mimi naona kwamba haya ni mambo ambayo aliyaamini. Na nakumbuka pia kila wakati alipokuwa anakuja Tabora alikuwa haachi kuniletea migebuka na dagaa. Akija hivi hivi namuuliza, vipi, mbona kuletea dagaa? Yaani kwa kweli mimi yani hapa nimeikosa sasa migebuka ya rafiki yangu ameondoka, lakini kwa kweli alinipenda, aliniweka katika moyo wake mimi na familia. Akifika Tabora tulikuwa na tabia ya kumkaribisha nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni, yeye na mke wake, wakati mwingine kama wamefuatana, wakati mwingine anakuja tu ananiambia leo nakuja kula ugali, basi nikimwambia Mama Eric kwamba leo kutakuwa na mgeni, basi tunampokea, tunakaa naye. Ni mcheshi yani. Nimemkosa rafiki mzuri sana, na utakumbuka katika records zetu kwamba yeye na mimi tulistaafu wakati mmoja. Ya, kwa hiyo haya ndio mambo ambayo naweza nikayasema kwamba yale tunamisi, lakini nadhani tutaendelea kumwenzi sana kiongozi huyu kwa kushirikiana na kufanya yale yote ambayo aliyaamini. Ndicho ninachoweza kuahidi. Poleni sana, nawapa wananchi wa mkoa wa Kigoma pole, nampa Mheshimiwa Rais pole, na nawapa pole familia yake, wanatabora wote pamoja na wale ndugu zetu wa Dar es Salaam na Morogoro. Kwa kweli na jeshi letu la wananchi wa Tanzania JWTZ tunatoa pole sana na kusema pole kwa kufikwa na msiba huu ambao kwa kweli itachukua muda kuziba pengo lake.